Chupa soda. Sando nini? Habari yako ya msichana uliyepata bahati ya kuwa maarufu kuliko wimbo wote mzuri hapa mjini. Naitwa Kan. Naomba nisikilize tafadhali. Kwanza pole, kwa sababu nina hakika machozi yako yametoka kwa kiasi kikubwa sana baada ya hili. Pole sana. Jina langu siliweke katika kundi la watu wanaoitafuta namba yako kwa ajili ya kukudhihaki kwa lolote lililotokea. Usinihesabu kama unaotumia vipaji vyako kutengenezea kila aina ya picha ili tu uendelee kujiona mwenye hatia baada ya leo. Sipo huko mimi. Lakini pia usinitoe katika wale watakaopenda kukuonyesha kuwa wamekasirishwa vikali na hili. Mimi ni kama kaka kwa dada yake au baba kwa binti yake tu. Lazima nikuonye. Tusiposema leo, kesho dunia itatupa adhabu itakayotukumbusha kuwa tumefuga ugonjwa kwa kuogopa gharama ya dawa tulioiweza. Nyuma ya hili kuna kundi kubwa la wasichana wa aina yako walioshindwa kuona umuhimu wa masomo kwenye madaftari, wakazipa heshima smartphone zao zinazowadhalilisha kila uchao. Hii taarifa itawafikia hata akiwa kwenye duka lolote wakiulizia bei ya kreti nzima, ili waepushe safari za kwenda mara mbili mbili kwa wauza vinywaji. Katika majonzi yako ya uongo, mkumbuke na mzazi aliyeheshimu kila kilichobebwa na kichwa chako hadi akagharamia masomo yako. Mwangalie usoni baba anayeshindwa cha kuongea mbele ya wazee wenzie waliomzoea, kisa tu hana cha kuwabadilishia juu alichokiona kwa binti yake. Hebu mwangalie baba yako. Kilichokupeleka chuo umekiweka wapi? Muda ambao unahangaika na simu yako ili upate ngo nzuri ya kurekodi ulichotaka tukione. Elimu gani uliokuwa ukiichukua hadi ikashindwa kukusaidia kukujulisha kuwa unachofanya ni kiwango cha mwisho kabisa cha binadamu timamu wa akili? Nitaona ajabu nikijua unalia baada hili kutufikia sisi, wakati lengo lilikuwa ndo hilo mama, si ndio? Hakuna wa kumlaumu. Utandawazi umeshatujengea nyumba nzuri ya kuishi bure. Gharama tunayolipia ni utu wetu kwa sasa. Pole kama umeumia. Muda ni mwalimu mzuri asiyependelea upande mmoja, na imani kwa hili utajifunza tu binti yetu. Tunza uzuri wako, iheshimishe elimu yako, na mwisho uje kuyaishi maisha yako. Najua hujanisikiliza, ila ukipata muda wa kulisawazisha kosa lako, basi ukae mwalimu mzuri kwa wenzio wanaokuangalia kama mfano wao mbaya kwa sasa. Kwa heri, ndo nafuta video zako hapa.